Bila kusahau sisi ni mkoa ambao tunapakana, tupo mpakani, tuko na wenzetu wa Kongo ambako maambukizi yalianza, lakini tunashukuru Mungu mpaka leo ndani ya mkoa wetu hatuna kesi yoyote iliyoripotiwa kwamba tuna mgonjwa wa corona. Kwa hiyo tukaona tukikutana, tukipeana majukumu, tukipeana maelekezo, kila mtu kwenye nafasi yake akaenda kusimamia maelekezo hayo, nina imani kabisa ndani ya mkoa wetu hatutapata maambukizi ya corona. Labda tuhamasishane kama wadau, sisi tuliopo humu ndani na ambao wako nje ya hichi kikao, tuone namna ya kufanya maandalizi hata kuchangia kiasi fulani cha fedha ili kupata vitendea kazi vya kuwafanya madaktari wasitukimbie hospitali. Maana vinginevyo tutapeleka wagonjwa hospitali, kama vitendea kazi vilivyopo vikaisha, watatukimbia. Najua ngazi ya taifa watakuja kutusaidia, lakini ile haraka haraka, kwa sababu kama majirani hawajafika nyumbani, wewe unakuwa umepambana na adui yako.
Kwa hivyo kila nyumba ihakikishe inakuwa na sehemu kwa ajili ya kuosha mikono. Lakini tuwe na tabia sasa za kufanya usafi wa kitahadhari, yani wa kutumia wakuua wadudu kusafisha katika maeneo yetu, hasa yale yanayoshikwa mara nyingi, kwa mfano vitasa, milango, kama una baskeli na vinginevyo vile ambavyo vinashikwa mara nyingi sana.
Tumeona jana waziri mkuu wa Uingereza Boris naye amewekwa karantini, anaongoza nchi akiwa amewekwa mafichoni. Maana yake mnaofahamu kwamba ugonjwa huu hauchagui tajiri wala maskini, aliye na pesa au kichaa au aliyokuwa na akili na asiyokuwa na akili, wote tunaweza kupata. Kufanya ukaguzi wa maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu na kuangalia utayari wa mamlaka ya eneo husika. Mfano, maeneo hayo ni stendi ya mabasi, masokoni, minadani, gulioni. Kufanya vikao vya PHC mara kwa mara kutathmini mwenendo wa utayari na hali ya ugonjwa endapo atapatikana mgonjwa katika maeneo ya wilaya zote. Na hata kama ni kinywaji, mtindo wa kukaa kubanana, watu wanakaa wanakunywa huku wamebanana, hiyo hakuna, kwa sababu mtu mmoja anakaa mita moja, kama mtu na rafiki yake wakae mbalimbali, lakini marufuku kushare glasi, kila mmoja na glasi yake. Lakini swala lingine, marufuku kushare chupa, hakuna kushare vyupa vya bia wala pombe aina yoyote. Yale mapombe ya kienyeji yale, kila mmoja achukue akanywe nyumbani kwake. Maana mtu mwingine bila kunywa hapati starter yoyote ya kufanya jambo lolote, lazima anywe ndio akafanye kazi. Kwa hiyo habari za kushare share hizi madumla lile dumla lile pombe ile ambayo wenzetu Wachaga wanaita mbege, wanakunywa mbege ile, mbege ni marufuku, hakuna kushare. Kila mmoja akae na chupa yake anakunywa, akimaliza anatulia, na umbali distance iwe kubwa. Na mikusanyiko kwa kweli, hata kama ni jioni, hebu tuipunguze. Wenzetu huko, ili jambo hili nchi zingine walikuwa wanafanyia masiara tu, walikuwa wanalichukulia kawaida tu, afu wengine wanasema cha Afrika hawafi, mbona watu wanakufa? Kwa hiyo msijiziuke mkasema kwamba sisi wa Afrika ngozi ngumu, hii ngozi hii sumu ya mamba, hakuna. Kwa hiyo tujitahidi sana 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 kuwa na tahadhari. Bora umkute hayupo, ukajiandaa ukamkuta hayupo, kumbe kuliko ukasema hayupo kumbe ukamkuta. Pia mkoa umeshaandaa mpango wa dharura wa kukabiliana na ugonjwa wa corona, contingency plan, ambao unahitaji jumla shilingi milioni 856 ambao umeshatumwa Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Sasa hivi akina mama nyinyi sukeni nywele za muda mrefu, angalau za miezi miwili mitatu. Maana kuna mtu mwingine lazima aende saluni wakamshikeshike, alitachi, sio afanye nini. Hayo nayo ni matatizo. Ukirudi nyumbani unamletea mumeo, na mumeo naye akienda saluni kunyoa nywele na amerudi. Yaani unajua hili jambo ni zito. Kwa sababu mimi nimetoka saluni saizi, pale wameingia wangapi? Na ndio maana mimi jimu asubuhi sana kabla hawajaingia ingia watu.